Dakika 45 baada ya saa 12 ya Afrika Mashariki. Nipe nafasi sasa nitaje wale mabingwa ambao wanaendelea kufuatilia kipindi hiki. Kuna bingwa anaitwa Rafael Wanjala, anasema anafuatilia kipindi akiwa na marafiki wake Caleb Kubasu na Lucy, wote wanapenda kilimo sana. Nashukuru kabisa kwa hilo. Na bingwa anaitwa Anto anasema anafuatilia kipindi chenyewe. Bingwa kutoka Rwanda anaitwa David anasema kila wakati amekuwa ameshikilia kabisa akijua kwamba siku moja hata yeye atajaribu mbinu ya ukulima taifa la Kenya. Na furahi sana kwa hilo. Selector Vin anasema anafuatilia kipindi chenyewe bila shaka. Asante sana kwa kujiunga na sisi kututumia arafa. Grace Njue anasema anafuatilia kipindi chenyewe pia. Sharon ni mwandishi chipukizi wa habari, anapenda kipindi hiki sana, anasema hivyo. Nafurahi kwa arafa zenu, na kwa sababu ya muda basi nipe nafasi tubumburushe moja kwa moja ni kufahamishe kuhusiana na nani mfadhili mkubwa na mdhamini wa kipindi hiki cha Kenya's Gold. Kipindi hiki cha Kenya's Gold kinapewa udhamini mkubwa na ufadhili unaofaa na benki ya Cooperative, kumaanisha kwamba wewe tunakuhitaji sana ukwende kule kama umejiunga na mashirika ya ukulima, na bila shaka ukijiunga nao basi utafanikisha shughuli zako kule shambani. Kubwa zaidi, ukiwa katika mashirika ya wakulima kuna nafasi na urahisi fulani katika shughuli zako shambani. Inamaanisha hivi, yule mtaalamu ambaye anafahamu mambo mengi kuhusiana na ukulima tunaita agronomist, akija katika shamba lako atakusaidia kwa mambo mengi, atakufunza kuhusiana na vile vile wadudu ambao wanaleta utata kule shambani, atakufunza kuhusiana na mbolea ambayo unafaa kutumia, mbolea mboja, mbinu mbadala ambayo unafaa kutumia kule shambani kuhusiana na kilimo, basi utapata sana yule mtaalam. Na vile vile ni kufahamishe kwamba kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, raha inakuja kwako hivi kwamba utajaliwa kujengewa kile, kupewa kile tunaita milk chillers ama jokofu la kuhifadhi maziwa kule shambani. Na maanisha kitu kimoja, wale ng'ombe bora tuwe katika mashirika ya wakulima wakizalisha maziwa unapeleka katika shirika la wakulima, na bila shaka unahitaji jokofu. Cooperative Bank inakupa nafasi hiyo, basi bomba kabisa. Kubwa kingine tena ni kuhusiana na swala la samadi kule shambani. Kama una ng'ombe wengi wanazalisha ama wanakupatia samadi, unakusanya samadi. Kikubwa ambacho tutakifanya ni kutengeneza kile tunaita tope chujio au biogas, ili kufanikisha shughuli zako za upishi, taa kuwaka na ulete umeme kule nyumbani na kumemesha shughuli zako kabisa shambani. Kipindi hiki kinapewa udhamini mkubwa na benki ya Cooperative. Tembea kule, sikiliza kutoka kwao. Kama wewe peke yako, basi tafuta watu wengine 9, kwa sababu itakuwa ni mafanikio makubwa mkiwa watu 10 katika shirika la wakulima, ni mafanikio makubwa. Benki ya Cooperative inakupa nafasi bomba kuwatembelea, kusikiliza, kuuliza maswali na kuelekezwa. Iwapo wewe pia labda unatafuta mbinu mbadala ya mikopo, basi kule pia utauliza maswali mengi kuhusiana na hiyo, na benki ya Cooperative inakupa nafasi bomba kabisa kuhusiana na hilo. Nashukuru sana kwa kutufuatilia mtazamaji, na napewa nafasi kidogo tu ya kutaja wawili. Richard Ondoli anasema hata yeye anafuatilia akiwa Kiserian. Nashukuru sana Ondoli kwa kutufuatilia. Patience Wawuda anasema anafuatilia kipindi. Nashukuru sana, muda wangu umetamatika hapa, na nashukuru kwako kwa kutufuatilia tangu zindua hadi sasa tunafika ukokoni Jumatatu. Najua ulitufuatilia na tulifurahi sana kuhusiana na hilo, tukazungumza na wewe kuhusiana na uyoga, na najua kama kijana ulimuona yule bingwa wakati moja alikuwa mwandishi wa habari, lakini sasa kaondokea baada ya miaka 14 na akafanya shughuli zake kule shambani.
Kenya's Gold.
Sasa aliandika matini, lakini sasa yupo kwenye madini, anahakikisha anazalisha. Na siku ya pili tukafuatilia kuhusiana na mazao ambayo hayapatikani sana katika taifa la Kenya. Siku ya tatu tukazungumzia sana kuhusiana na masuala mengi, hasa kuhusiana na mifugo, na tukasikiliza kutoka serikalini wanasemaje kuhusiana na hilo. Alhamisi tumetanguliza sasa masuala ya vitunguu taifa la Kenya. Watu wengi wanajua kwamba ni kiungo kikubwa sana katika upishi. Raha iliyoje! Soma na sisi Ijumaa sasa tumefunga kabisa tukizungumzia kilimo endelevu, kilimo rejeshi taifa la Kenya. Nafunga nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold,